KC Land Media na langu jina ni Lucy Samson. Lakini siku hii ya leo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu ameweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari katika ofisi ndogo za TAMISEMI. Lengo kuu ni kuzungumza kuhusiana na malipo ya maegesho ya magari wakishirikiana na TARURA. Unatamani kujua amezungumza nini? Salia nami mpaka nitakaposema kwa heri.
Kutokana na umuhimu wa mfumo huu, hivyo ninarejesha matumizi ya mfumo wa TARURA wa kielektroniki wa ukusanyaji wa ushuru wa maegesho ya magari na utaanza kutumika kuanzia tarehe 1 Disemba 2021. Lakini utatumika kwa kuwa pia tumefanyia maboresho changamoto zilizokuwa zimebainishwa na wananchi hususan wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwasihi wananchi hususan wanaotumia magari na wananchi hususan wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwasihi wananchi hususan wanaotumia magari kutoa ushirikiano wa kutosha mara tu mfumo huu utakapoanza kutumika hapo tarehe 1 Disemba 2021. Na kwa nini sijasema utaanza Jumatatu? Nataka niwape TARURA angalau siku 21 kuanzia leo watoe elimu kwa umma, kwa wananchi kuhusu matumizi ya mfumo huu. Kuanzia tarehe 1 Disemba hakuna makusanyo ya ushuru wa maegesho ya magari utakaokusanywa kwa fedha taslimu. Hili nataka kulisisitiza. Kuanzia tarehe 1 Disemba tutatumia mfumo wa kielektroniki, na takwimu zinatuonyesha Watanzania wengi sasa hivi tunatumia simu, lakini pia tumetoa njia mbalimbali za kuweza kulipa ushuru wa maegesho ya magari, na una siku mpaka 14 za kulipa deni unalodaiwa.
KC Media imezungumza na Mathayo Nungu, mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Asterix iliyopata tenda ya ukusanyaji wa mapato katika jiji la Dar es Salaam kwenye maeneo ya Ilala, Kigamboni na Temeke. Pia ametoa elimu jinsi ya kumtambua na kumripoti mtoa huduma za ukusanyaji wa mapato wanaokiuka maadili ya utendaji kazi.
Maelekezo yaliyotoka leo kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu, kwangu mimi nimeyafurahia, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunapata wakati mgumu sana kwenye kukusanya kwa cash, kwa sababu baadhi ya wateja wanaoendesha magari wanakuwa sio waaminifu, wanawakimbia makolekta ambao wako huko site. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine kolekta anasubiri mpaka saa 2 saa 3, kwa hiyo inatupa wakati mgumu sana kwenye kukusanya pesa hizi. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana kwa hiki kilichotokea leo na nimeshajiandaa vizuri, na kwa sababu hii system tulikuwa tumeianza ilivyokuwa imestop kidogo ilitupa shock, lakini tunategemea makusanyo yataongezeka. Lakini pale patakapokuwa pana malalamiko, kwa baadhi ya makolekta wetu tunajua sio wote, kwa sababu tuna makolekta zaidi ya 500. Kwenye hizi reflector tumeandika namba ya collector husika, in case kama atakuwa amefanya vitendo ambavyo si vizuri, basi unasoma namba hii ya reflector, alafu ukifika ofisini sisi tutalishughulikia.
Kwa upande wao, maafisa wa ukusanyaji wa mapato TARURA wametoa pongezi kwa serikali kwa kubuni mfumo huu.
Furahia mfumo mpya wa electronics kwa sababu utasaidia kuonyesha malipo na mapato katika serikali yetu. Zaidi zaidi pia itaonyesha au itasaidia pale endapo watu wengi wanazania wanadhulumiwa pesa zao kwa huu mfumo ambao ni analog. Sasa itasaidia zaidi kunyanyua mapato ya serikali na matarajio yetu kwamba itafanya wepesi zaidi kwa corrector wanaofanya correction ya hizo pesa barabarani.
Changamoto gani labda mlizokuwa mnakutana nazo kwenye malipo ya awali kwa cash?
Kwa malipo ya keshi unakuta watu wengi wanakopo hawana ile kashi mkononi. Sasa mtu anaomba umsaidie kwa msamaha na wakati tayari ako kwenye offense. So tunaonelea huu utaturahisishia zaidi kuliko huu mfumo tuliokuwa nao kwa sasa. Una ugumu yake na changamoto yake ni hiyo mtu kukosa ile cash on the spot.
Unashauri nini labda madereva kutumia mfumo huu au kuendelea na mfumo ule?
Kwa madereva na watumiaji wote magari, amini wanaotumia barabara in short, kwamba wang'ang'ane Kuuafiki huu mfumo mpya kuliko huu wa awali, kwa sababu unakuta mtu ako, kama nitolee mfano kwenye madereva wa daladala, unampata labda amesimama katika wrong parking, unamwambia alipe fine, anataka kujaza gari mafuta, anataka kupeleka hesabu ya bosi na anataka apate cha kwake kidogo cha jioni, so inamkulia vigumu kulipa ile cash on the spot. That's why inakuwa vigumu kwao, na hiyo ndo changamoto kubwa kwamba kupata ile cash on the spot.
Mtazamaji wa KC Land Media, na hayo ndiyo yaliweza kujiri siku hii ya leo ambako waziri wa TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa Ummy Mwalimu aliweza kufungua mfumo huu rasmi wa ulipaji wa malipo ya maegesho ya magari kwa kushirikiana na TARURA. Langu jina ni Lucy Samson wa KC Land Media.